Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba akiwa yuko hapa kwenye uzinduzi wa jezi za Simba kuelekea kwenye African Football League. Fedete, mambo?
Poa.
Unyama?
Unyama mwingi.
Unaona ni wiki ya unyama.
Yaani mwanzo mwisho ukishaambiwa kwamba haiwahusu. Yaani jinsi gani wanaumia lakini hatari. Yaani wiki yote wakatafuta sehemu ya kujifungia.
Wameenda Zanzibar.
Zanzibar mpaka karibu taarifa zetu zinafika. Yaani waingie sehemu, yani kama hapa Tanzania sikuna maandaki, wakajifungia huko chini.
Kwa nini?
Kero tunawakera. Yaani si kila siku tunajipya. Mpaka kufika tarehe 20 leo siku 7 sijui 9 hizo. Wewe unafanya masiara nini? Jinsi gani unaumia moyo wao yani.
National Ahli anarejea tena Dar es Salaam kwa mara nyingine akiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa mwisho mbele ya Simba. Unadhani Simba mna advantage gani kubwa ukiangalia kikosi chenu katika mchezo huu?
Sisi siku zote advantage yetu ni kuvuka hatua tunayofuata. Yaani tunakuwa serious kwenye makundi, haijalishi timu ina ukubwa gani, tulicheza nayo sijui tuliwafunga, walitufunga. Yani siku ya tukio ndio sisi tunakuwa wapya kwa siku ile, tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo mimi naamini uwezo tunao, watakavyokuja na tutakavyowapokea, ili mradi tupate matokeo na tupate urahisi. Yani tunahitaji tupate ushindi mkubwa hapa nyumbani ili tupate urahisi wa huko nyumbani kwao.
Mmesema kwamba hamjalishi mnafungwa ama hamjalishi mnashinda, lakini target zenu ni kuvuka hapa. Mashabiki wa Simba wanalalamika timu haichezi vizuri na inawatia hofu kwenye mashindano kama hii African Football League, lakini pia kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye group stage. Huoni hiyo?
Mimi sioni kama wachezaji wanacheza vibaya, yani kama timu haiko vizuri mimi sioni. Kwa sababu siku zote msingi wa timu ni matokeo mazuri. Mpaka dakika hii sisi ndio tunaongoza ligi. Ligi imesimama, tunaongoza ligi. Na hatuna mechi tuliofungwa tangu ligi ianze wala kudraw. Unasemaje timu iko vibaya? Au unasemaje timu haifanyi vizuri? Labda waone timu inacheza kwa pressure kubwa. Sijajua ni kwa sababu gani, labda ni mfumo wa kocha ama ni mechi tunazokutana nao. Mechi tunazokutana nazo kwenye ligi na za klabu bingwa ni tofauti. Kikosi chetu ni kizuri. Uchezaji wa tunaocheza wa Kitanzania huku na wa klabu bingwa ni tofauti. Kwa hiyo sisi tutaingia kiklabu bingwa. Tutacheza mpira soft, kula hakuna mambo ya kukatana, kuumizana, kubebana machela, kutumizia wachezaji. Unachezwa mpira bora la Afrika zuri, wataenjoy na wataona mpira wao biliani. Kwa sasa kwenye NBC tukicheza mpira biliani hatutapata matokeo.